Asante sana. Najua jana ulipata nafasi ya kunisikiliza, au inawezekana ikawa sio jana, au kuna muda ulinisikiliza bali nilipokuwa nazungumza bali ya unatumia vyanzo vingapi kutengeneza kipato katika maisha yako. Sasa kwenye ile clip iliyopita niliahidi kwamba tungekuwa na clip nyingine tena ambayo ingeweza kutusaidia kupata mrejesho angalau kwa sehemu kwamba una vyanzo vingapi ambavyo unavitumia kutengeneza maisha vinakuingizia katika maisha yako kutengeneza fedha. Vyanzo vingapi vya kiuchumi unavyovitumia vinavyokuingizia wewe fedha. Na leo nataka tuende mbele hatua moja nyingine zaidi kwa mbele kidogo. Jana ni hatua ile clip iliyopita ulinisikia nikizungumza sana habari za jinsi ambavyo unaweza kujiuliza maswali mwenyewe kwamba unafikirije juu ya maisha yako, unafikirije juu ya kiwango chako cha uchumi. Je, umeridhika nacho? Je, na kama hicho chanzo cha mapato ulichonacho sasa ikitokea kimeondoka, unawezaje utasurvive tena? Maisha yanaweza yakaendelea. Sasa leo nataka tuende mbali kidogo. Maswali ambayo nataka uanze kujiuliza tena leo, ni mfumo wangu tu utakuwa maswali hivi hivi. Nachotaka ujiulize, hebu anza kuangalia sasa hivi. Je, katika mtiririko wako wote wa maisha yako ya kawaida kila siku, mazingira unayokaa, hayo mazingira yaliyokuzunguka, ni vitu gani unaweza ukavifanya vikageuka kuwa fursa kwako? Vitu gani unaweza ukavifanya vikageuka kuwa fursa kwako? Unaweza ukafanya kitu gani hicho kitu kishakifanya kinaweza kaanza kuingizia wewe fedha? Ndio unachotaka uanze kukiona sasa hivi. Anza kujiuliza kwenye mazingira hayo hayo uliopo, ni vitu vingapi ukivigeuza vinakuwa fursa kwenye maisha yako. Lakini ukiondoa hilo, jambo jingine ambalo nataka ujiulize swali, je, biashara unayoifanya sasa au hicho kitu ambacho unakitekeleza sasa hivi, je, unakizalisha katika ubora gani? Hii clip iliyopita nilikuwa nakuuliza wateja ulionao, una uhakika wanaweza wakaendelea kuwa kwako kila siku, hawataenda kwa mtu mwingine? Sasa leo kwenye biashara ulionayo nataka ujiulize swali hili, ikitokea kuna mtu mwingine amefungua biashara au anafanya kitu sawa na unachofanya wewe, umejiandaa vipi kujihakikishia kwamba wale wateja wako hawatakuama wewe, hawataenda kwake, watabakia kuwa wa kwako? Je, soko lako linapofika mahali linakutana na upinzani, linakutana na ushindani mkubwa, umejipangaje? Umejiandaaje? Kitaalamu Waingereza wanasema kuna kitu kinaitwa business diversity, yani umejiandaaje kumove kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Nikupe mfano mwepesi. Mtu analima nyanya, saa ile anapoingia shambani kulima anakuta tenga la nyanya kwa tenga labda pale anapouzia ni shilingi 20,000. Kwa anaingia shambani kulima akiwa anaamini tenga la nyanya ni shilingi 20,000, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, angalia kinachotokea. Siku anapokuja kuvuna anakutana na tenga la nyanya bei shilingi 3,000. Je, amejipangaje? Alijiandaaje kukutana na hiyo bei ya shilingi 3,000? Utakuja kugundua watu wengi sana tunafeli kwa sababu hatujipangi. Umeelewa eh? Tunafeli kwa sababu hatujipangi. Sasa nataka kuanzia sasa hivi, hebu anza kufikiria chochote unachowaza kukifanya, jipange kwanza. Hata wale wa Kristo, Biblia ukisoma ilikuwa inasema kuna mahali Yesu alisema kabla hujafanya jambo lolote hesabu kwanza gharama. Natamani ujipange. Unapotoa nafasi ya kujipanga, unajipa nafasi ya kufikiri zaidi ya hatua 100 mbele. Usifikirie tu hapa sasa hivi, anza kufikiria leo, nataka nifanye biashara sasa hivi. Je, soko langu litakuwa ni akina nani? Nani ndamuuzia? Wale watu wanaokuzunguka wanaichukuliaje hiyo biashara unaoifanya? Wamegeukaje kwa soko lako? Umetengenezaje mazingira kwamba ikitokea hiyo biashara mategemeo yako yanapofika mahali yanakuwa sio sawa na kile ulichokitegemea, unachokutana nacho hakifanani kabisa na ulichokitegemea. Umejipangaje kukutana na hayo mazingira? Unajiandaaje? Ndio unayosema unatakiwa kujipanga. Umeona eh? Kwa mfano jana clip iliyopita nilitoa mfano wa mfanyakazi wa serikali, anategemea mshahara tu, hamna kitu kingine anachotegemea. Na wakati wenyewe huwa rais aliyeko madarakani, ukifanya tu ujinga kidogo anakufukuza kazi. Na mara nyingi unagoambia watu wengi sana, mjasiriamali anayefanya makosa mengi Mjasiriamali anayefanya makosa mengi, kuna siku moja atakuja kuwa milionea, lakini mfanyakazi anayefanya makosa mengi, kuna siku moja atafukuzwa kazi. Yaani yule aliyeajiliwa yule anavyofanya makosa mengi sana, kuna siku aliyemwajiri atamfukuza kazi, lakini aliyejiajiri kwa kadri anavyofanya makosa mengi zaidi ndo anazidi kujifunza zaidi. Umeiona hiyo tofauti eh? Ndio tofauti iliyoko ya aliyejiajiri na aliyeajiriwa. Tuko sawa eh? Sasa umejiandaaje? Umejipangaje juu ya jambo lolote unataka kulifanya? Unataka kufuga kuku, umejipangaje? Umesikia tu kwamba mtu anasema ukifuga kuku zinalipa, umefanya utafiti? Umechunguza? Kujipanga ni pamoja na kufanya utafiti. Sawa eh? Kwa hiyo unaposema umejipanga, jifunze pia kufanya utafiti. Kwa hiyo jipange, fanya utafiti wa hicho unachotaka kukifanya. Hebu kifanyie mazoezi, kifuatilie kwa undani zaidi. Jua wateja wako, lakini pia jua watu ambao utakuwa unapinzana nao, jua wapinzani wako. Unawezaje kukabiliana na wapinzani ulio nao? Uko hapo nyumbani kwako, unageuzaje mazingira ulionayo kuwa chanzo chako cha mapato? Utakapogeuza tu kuwa chanzo cha mapato, je, wanaokuzunguka wengine na wao hawawezi wakaiona hiyo fursa kama ambavyo wewe umeiona? Maana wewe unajua kuna watu kazi yao hawawezi kugundua chochote, ila ukigundua tu na wao wanafuata palipofuata. Kuna watu wanaiga sana. Ukiona leo umenunua gari Spacio na wao kesho wananunua Spacio. Ukinunua Noah ukageuza biashara na wao kesho wananunua Noah wanageuza biashara. Sasa ulijipangeje wakati wenzako na wao watakapogeuza Noah ya biashara na waligeuza biashara, umejipangeje kukabiliana nao? Ndio jambo ambalo nataka uanze kupanga, ninajipangeje kukabiliana nao? Ngoja mfano, kwa mfano mwepesi wa mwisho, angalia watu wengi sana, kitu cha kawaida kabisa, familia nyingi sana za Kiafrika, hasa Tanzania, hata hapo ulipokaa wewe angalia, watu wengi sana wamepanda maua kwenye nyumba zao. Si kweli eh? Wamepanda maua kwenye nyumba zao. Waulize, yale maua wanakula au wanauza? Yale maua yanapendezesha tu nyumba. Je, yanaingiza shilingi ngapi kwa ile nyumba kupendeza? Hamna kinachoingia. Lakini huyo huyo mtu anaenda kununua mboga ya majani sokoni, anayamwagilia yale maua kila siku, lakini anaenda kununua mboga ya majani sokoni. Kwa mfano, yale maeneo yote aliyopanda maua, angepanda mboga za majani, angekula yeye, angewauzia na watu wengine, lile eneo lingeingiza kipato kwake. Umenielewa eh? Mungu akubariki sana. Awamu ijayo nitakuelekeza hatua nyingine zaidi baada ya hapo. So umeshajipanga tayari, umeshafikiria kujipanga, umeshajua kitu gani utafanya, umeshajua vyanzo gani ni fursa. Tutaenda kwenye hatua nyingine ambayo sasa tukifika hiyo hatua utagundua kabisa kwamba okay, naanzaje kutoka hapa nilipo sasa, naanzaje kuchukua hapa nilipo sasa. Mungu akubariki sana. Naitwa Mwalimu Emmanuel Albert Fungo, niko Iringa, napatikana kwa namba ya simu ya 0769255015, 0769255015. Au ukienda YouTube utakuta kuna page imeandikwa, channel yangu imeandikwa Mwalimu Emmanuel Fungo. Ukienda kule utaipata, au nenda WhatsApp, nenda Facebook utaikuta pia. Unaweza ukakutana na vitu vingine na ukasikiliza zaidi. Amen. Mungu akubariki.